Zinatwangwa, zinachanganywa na makatani haya, afu yale maji ndio unawekwa puani. Unaona?
Unawekewa puani? Unaingiziwa?
Puani humu yani. Sio unawekewa kwenye macho. Yani pale nimekaa nikaona saa ni mateso haya. Siku moja usiku nikatoroka.
Hapo akili iko sawa au umechanganyikiwa?
Bado akili yangu haiko vizuri kwa sababu
Lakini kuna muda una kumbukumbu. Sababu ukisema kwamba unapata hadi wazo la kukumbuka baadhi ya vitu ni kama kuna muda ulikuwa kidogo angalau.
yani unapochanganyikiwa unakuwa unaelewa unachokifanya na unachotaka kukifanya, ila ule ubongo wa kukukataza kwamba usifanye hiki ndio unakuwa haufanyi kazi. Yani kitu kikuamrisha mpige huyu, wazi kwamba huyu nikimpiga nitapelekwa polisi. Wewe ukiambiwa tu mpige huyu, wazo mwingine anakuambia mpige, unampiga. Unaona? Sasa ile wazo la kukataza kwamba acha utamuua, hilo wazo ndio linakuaga hamna.
Unapoanza kuchanganyikiwa hivyo unajuaje ambaye unachanganyikiwa? Unajuaje sasa hapa mimi hapa nimeanza kuchanganyikiwa?
Unakuta hujui. Unakuta hujui. Basi yule mganga yani dawa tulizokuwa tunapewa pale yani zilikuwa sio. Sasa siku ya mwisho kitu ambacho kisababisha hadi nikahama kwake nikaondoka, nilinyolewa kipara nikachanjwa yani kichwa kizima yani.
Ukachanjwa nini?
Chale ndogo ndogo yani kichwa chote. Afu nikapakwa madawa yani wachukua haya mabetri, hizi betri za redio ambazo zimekufa zile. Wanatoa yale manani yake ya ndani, sana kwa ni meusi. Wanachanganya na madude mengine mengine, afu unapakwa kichwani, afu unapakwa wanatumia ndulelo zile. Na ndulelo si unazijua zile zinafanana na nyanya chungu zile. Zile poli zile chungu.
Ni nyanya.
Zipo kama nyanya chungu hivi. Lakini zenyewe ni chungu kweli yani ukizilamba hivi. Sasa zile zinafyekwa katikati, afu ndio wanachukua yale manani ya beti afu ndio wanakupaka kichwani. Baba uchungu hapo. Nimekaa siku hiyo ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kichwa kikaa kimeanza kuoza.
Umeoza vipi?
Kinatoa usaha zile sehemu nilizochanjwa zile. Ikabidi usiku nikaa nimetoroka usiku wa manane. Yaani kwa kukadiria kama ilikuwa sio saa 7 ile, basi saa 8. Nikaanza safari. Huyo mganga alikuwa anaishi sehemu moja inaitwa Nyamwaga, ni jirani na lile eneo nililotaka kutolewa kafara na wachawi siku zile. Basi nikaanza safari usiku huo. Tembea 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 tembea. Nikafika sehemu moja kulikuwa na msitu wa mikaratusi. Yani nywele zikanisisimka, yani roho ikakataa kabisa kwenda ile sehemu. Basi mimi nikajikakamua. Baba nafika mbele hivi, napishana na mtu yani. Yuko uchi wa mnyama afu kajichora yani amejichora yale amejipaka yale manani meupe yale. Nikajua huyu mchawi. Hapa na hapa tumepishana hivi, yeye anaenda hivi, mimi naenda hivi. Basi nikaongeza spidi pale. Afu nikala kona. Unaona? Sasa upande wa pili ndio kuna mikaratusi, upande wa juu kulikuwa na migomba migomba hivi. Unajua Tarime kule kuna migomba sana. Na kulikuwa na makatani. Sasa ile sehemu niliyopitia hivi kuingia ndani kulikuwa kama na kanjia kakupitia kuingia mle ndani. Basi nikapitia kwenye kale kanjia, afu nikajibanza nikaenda mbele kidogo, kulikuwa na mikaratusi imejibana bana. Yaani imesimama hivi imejibana bana mingi. Nikaingia kwenye ile mikaratusi ile katikati mle nikakaa afu nikatulia. Nilikuwa nimevaa t-shirt nyeupe nikaivua haraka haraka nikaikalia kwa chini.
Ili si uoneshe uweupe fulani, upo sehemu fulani.
Sasa pale palikuwa ni kwa mbele yake kidogo ndo kulikuwa na vikatani katani. Kwa hiyo na maana ni jirani na barabarani. Kwa mtu kama anapita barabarani kwa kigiza totoro unaweza kumuona. Yaani hujapita tu muda, kakapita kakundi ka watu kama watano hivi. Nasikia wanaongea wanasema atakuwa hajafika mbali. Tuongeze spidi. Wako uchi. Nikatulia pale. Nimekaa baada ya kama lisaa hivi. Wakarudi tena. Wako wengi tena sasa awamu hii. Wanasema huyu mtu kwanza, wakafika lile eneo nililokuwa nimekaa.
Wakasema huyu mtu kama hajaingia humu ndani, basi atakuwa ameingia kwenye mikaratusi humu ndani. Sasa inabidi tusambae hapa tuanze kumtafuta. Wakasambaa, wengine wakaingia huku nilikoingilia, wengine nikaona wanaingia kwenye mikaratusi mle, wakasambaa. Ni kwa kifupi. Sasa pale nilipokuwa nimekaa, wakawa wale walioingia mle ndani sasa wakawa wamekuja, walikuwa watatu, wakawa wamekuja moja kwa moja pale nilipokuwa nimekaa. Basi mimi nimeganda pale, yani naomba Mungu kimoyo moyo. Yaani wamefika karibia na ile mti, wakazunguka wakapita kwa nyuma. Yani wanazunguka hivi, nasema hawa wanataka wanipige roba. Kidogo nikimbie, nikajikakamua nikatulia, kwa sababu miti ilikuwa imeshikana shikana, mabanana banana ilikuwa ni mengi mengi kidogo, lakini ni shina la mti mmoja. Basi wakazunguka zunguka, baadaye wakawa wameondoka, lakini walikuwa ni wachawi. Basi nimekaa ile sehemu sikutoka kabisa mpaka yani nafika ile saa 11, ile saa 11, 11 nadhani saa 12, yani unajua ile alfajiri waga upande wa huku hivi magharibi unakuta unatengeneza wekundu. Basi ndio nikaanza kuona watu wanapita barabarani. Basi na mimi ndo nikaingia barabarani. Nikatembea hadi Magoto kule ambako ndio chimbuko la ukoo wetu alikokuwa anaishi Chifu Gikaro. Basi nikaa nimeenda hadi, bahati nzuri nilienda moja kwa moja hadi kwa Nyangi, baadaye nikaa nimeenda kwa babangu mkubwa ni marehemu pale, nikaa nimepokelewa na mama mkubwa. Kukaa kidogo, kijana wake anaitwa Mtongoli akawa amekuja, wakapika chakula tukala. Basi wananiuliza umetokea wapi, nikaanza kuwaeleza ni kwa bana nimepelekwa kwa mganga hivi na hivi na hivi. Ah, mganga yani pale yani mateso tupu, hana dawa hata yule mganga. Yaani wote sijui anayeanguka kifafa, sijui anayeumwa nini, wote dawa ni moja. Hasa hiyo ni matibabu gani hayo? Basi wakaniambia wewe kaa tu tulie, yule sio mganga, anakula tu hela za watu. Basi sekunde sifuri mdogo wangu wa kiume huyu hapa. Na ndio tulikuwa naye pale kwa mganga. Tena wakanikamata wakanirudisha kwa yule mganga. Sasa rudi kwa mganga, mganga akaniambia sasa ndugu yangu wewe, yaani umekosea sana, ni kutoroka. Yaani sasa hivi utakuwa unalala kwenye mnyororo. Nikasema yale yale ya kwa sosi. Kwa kweli nilikaa kwenye mnyororo miezi 3. Ninafungwa, asubuhi natolewa, jioni narudishwa, lakini hali ndio ikazidi kuwa mbaya. Unaona, unajua unapokuwa umechanganyikiwa, ina maana unapochelewa kupata tiba unazidi kuharibikiwa. Lakini unapochanganyikiwa alafu ukawahi kutibiwa inakuwa inasaidia. Sasa mimi niliharibikiwa kabisa, yani tofauti sasa na siku zote, kwa sababu kipindi kingine nilikuwa nikichanganyikiwa natibiwa haraka haraka napona. Lakini hiki nilikaa kwa yule mganga miezi 3. Kwa hiyo niliharibikiwa kabisa, yani nikawa kichaa. Sasa siku moja walikuwa wamenifunga, lakini kufuli likawa limefunguka usiku. Sasa najigeuza hivi mnyororo ukatoka. Basi nikategea, nikategea, jogoo alivyowika tu nikatoroka tena. Basi nilivyotoroka awamu hii sikutaka kwenda kule nilikokutana na wachawi, nikaelekea Nyamongo mgodini. Maana kule watu walikuwa wanaenda hata usiku. Basi Mungu saidia, nilitembea hatimaye saa moja moja nikawa nimeingia stendi ya Nyamongo. Kukaa kidogo, gari ikawa imefika ya kwanza kutokea kwetu Mgumu. Nikapanda, sina hata 100. Lakini kwa na sweta moja la bei, ndani kwa nimevaa t-shirt. Kwa nikasema hili sweta hili mimi ndio nitamwachia konda niende Tarime. Sasa mwanzo kipindi hicho stazi huko Mwanza. Kwa nikaa nimesema kwamba niende hadi Tarime, afu Tarime nipande gari niende ustazi akanisaidie. Basi nikasafiri hadi Tarime. Nilipofika Tarime, konda alivyoniomba hela nikajifanya bubu. Tulivyofika stendi nashuka, jamaa akaning'ang'ania. Nikavua sweta nikampa, akaliangalia angalia, akanifanyia hivi. Mimi muda nimejifanya bubu, nikaa nimeondoka. Basi nilivyoondoka pale pale stendi, nikamuona mke wangu
Yupi?
huyu ambaye nimezaa naye aliyeuza kila kitu, akawa ameondoka.
Kaenda nikamkuta alikuwa na, yani kuna mtu alikuwa kama anampa change hivi afu akarudi dukani. Basi nilivyoenda nikamkuta dukani, alikuwa kwenye duka kubwa. Nikamwambia Magati upo? Yeye nipo, za siku ni nzuri. Ndio kaniachia mikopo, kauza kila kitu, kakomba vitu vyote dukani, ndio ulikuja kufungua duka hapa. Basi yule binti akasema mimi sijafungua duka, ili hapa nimeajiriwa. Kwa hiyo hela zangu mimi zilienda wapi? Akaniambia mdogo wako alikuwa ananipigia simu, umezidiwa, uza hiki utume hela. Nikawa nauza, natuma hela, natuma hela, hivyo hivyo. Sasa mbona ulitoroka kama ni hivi? Kaambia basi mama, usije tena akatokea mengine. Sawa, mimi hapa sina hata mia. Naomba hela nikakomboe sweta langu. Akasema sina, hana hela. Kamuomba hela ya kunyoa akawa amenipa. Basi nimeenda saluni. Yaani jamaa kwanza saluni ya kwanza walikataa kunipokea yani, kwa sababu kichwa chote kilikuwa usaha tupu. Yaani umetengeneza malengelenge. Nikapelekwa, nikaenda saluni nyingine ndo nikapokelewa. Wakanisafisha kichwa kile, wakanipaka dawa. Basi wakaniambia nenda afu kesho ndo uje kunyoa. Nikakataa. Sasa unajua mtu ukiwa kichani unakuwa ni mbishi sana. Wakasema basi labda tukunyoe kwa wembe. Nikasema sawa. Kwa hiyo wakaninyoa kwa wembe. Yaani kwa sitamaniki. Baadaye wakanipaka dawa, nikawa nimeondoka, nikawalipa hela, nikawa nimeondoka. Sasa kuna rafiki yangu anaitwa MC. Nikarudi huku kwa mke wangu. Nilipofika nikamkuta rafiki yangu mmoja anaitwa MC yuko hapo hapo Tarime, akawa ameshamwambia. Kwa hiyo akanichukua tukaenda kwake. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mdogo wangu wa kiume akaja kunifuata. Akanipeleka Mgumu.
Kwa akija naona kubali kuondoka naye.
Wananikamata kwa nguvu, wewe unadhani kirahisi rahisi. Hapo penye huyo kijana alikuwa anafahamiana na ustazi, nimwambia anisafirishe niende kwa ustazi. Ustazi akamwambia nikae kwanza hapo kwake hadi nipone kichwa ndo nije anitibu. Sasa mdogo wangu akawa amemfuata akalazimisha kwamba huyo anatakiwa aende nyumbani. Basi yule jamaa akamwambia kama unamchukua huyu, naomba usimrudishe kwa yule mganga. Yule jamaa sio mganga, ni tapeli. Mpeleke hadi nyumbani. Nyumbani mfanye mpango, mpeleke kwa ustazi. Huyu ana mganga wake, anamtibugi kabisa, anapona. Mimi sema sina hela hapa, ningemsafirisha. Jamaa kama amenichukua. Sasa wakati huo nimefungwa na minyororo hadi Mgumu. Fika Mgumu amenishusha, akanipeleka, akaenda akanifungia ndani kwangu. Sasa kipindi hicho nilikuwa nimelima nyanya, nyanya ndio zilikuwa zimeshaanza kuiva. Basi jamaa akanifungia ndani, chakula ananiletea humu, wakati mwingine nashinda njaa. Ilifika hatua nikaona hizi shida zote za nini? Mle kwenye chumba huko kwa amenifungia kulikuwa na kiberiti. Basi nikakusanya godoro, nikakusanya nguo zangu zote, makorokoro yote, nikajipiga kiberiti.
Ukajiwasha. Lengo kujiua. Kwa nini ulifikia hatua hiyo?
Sasa nimechoka rafiki yangu, wewe muda wote umefungwa, wakati mwingine unashinda njaa, unajisaidia humo humo ndani. Sasa hayo ni maisha hayo. Kajipiga kiberiti bana.
Sasa wewe wakati unasema kujipiga kiberiti, umekusanya godoro, umekusanya nguo na kila kitu.
Nguo yote yani nilikuwa na nguo nyingi.
Wewe ukakaa juu au nguo zilianza kuungua pale?
Mimi nilikaa juu.
Ukawasha chini.
Nikawasha chini.
Kiberiti ukawashia kwa chini, wewe uko juu.
Kusanya manguo yote, nichukua godoro. Kwanza godoro nililichana chana vipande vipande. Lilikuwa kubwa sana ile ambayo ninunuaga kama la kwanza, ile ilikuwa inchi 4.5. Kwa ni kubwa. Kwa hiyo nililichana chana lote. Nikachukua na manguo, nilikuwa na nguo, nilikuwa na begi tatu, nguo nyingi sana na viatu. Na mmo tena ndani kulikuwa na manguo nguo mengine nikakusanya pamoja. Kwa hiyo ikawa tripu kubwa. Ya nikaipiga kiberiti afu mimi nikasimama katikati. Moto ulikuwa ni mkubwa. Sasa moto umeshaanza kushika. Basi mle ndani uliingia utukufu fulani hivi. Yaani huwezi amini nilipitishiwa kwenye nondo, yaani manyevunyevu haya nilikuwa nimetoa sasa. Unajua zamani frame zile zilikuwa zinapigwa nani nondo. Unakuta frame moja bila na nondo labda tatu hivi. Basi Chifu Gikawa aliingia, moto umeshajaa sasa, chumba chote kimejaa moto. Hapo Nilikuwa uchi, yani nilikuwa nimevua nguo zote yani, kwa hiyo nimesimama humo uchi yani nife kabisa. Basi yule mzee bwana na miujiza ya ajabu, alishika nondo akazitanua hivi. Akanishika akanitupia nje. Nilipitishwa kwenye saizi kama hii hapa ya nondo ndo nipitishiwa hapo. Basi vile vile nikabaki kule nje nalia, nikamwambia yule mzee naomba unisaidie. Basi nisikia tu sauti inatokea tu mle mle ndani, wakati huo moto mkali sana sasa. Akaniambia kesho uza kompyuta yako, uza na bufa, nenda Mwanza kwa ustazi akakusaidie. Basi ile sauti ikapotea, na mimi kweli nikapata hilo wazo. Kipindi hicho kuna kijana alikuwa anaitwa Majanga, ndio nilikuwa nimemwachia kompyuta yangu anaitumia. Basi nikaa nimetoka, kuna nguo zingine nilikuwa nimeshampa mdogo wangu.
Hapo ulikuwa uko nyumbani kwenu uko wapi?
Nyumbani kwetu Mgumu
Sasa kama umefanya tukio la kuwasha moto ndani, haikuwapa wasiwasi kwamba wewe unazidi kuchanganyikiwa zaidi, sasa tukufunge zaidi?
hakukuwa na mtu. Kwa hiyo nilienda mdogo wangu yeye, nilienda pale alipokuwa amejenga ile slope, lakini sasa kwa sasa hivi ameshajenga tena nyumba nyingine ya vyumba vinne ya helo. Nikaa nimeenda hadi kwake uchi, sina hata nguo. Kake na watoto wake walivyoniona
Usiku.
amna, ilikuwa majira kama saa 10 jioni. Kwa hiyo nikaa nimeingia ndani kwake, nikafungua nani begi, nikachukua nguo ambazo nilikuwa nimemgawia mdogo wangu huyo. Nikachukua suruali ya kitambaa, nikachukua na kashati hivi ka jinsi. Kale nilikokuja nako siku ile kifungo kilikuwa kimeachia. Kale pale. Nikavaa, kuna viatu vyangu vingine vilikuwa ndani kwake, nikavaa, nikaenda mjini. Nikaenda katafuta mteja. Niliuza kompyuta ilikuwa nimenunua jumla 800,000, kompyuta pamoja na bufa. Niliviuza vyote 400,000 bei ya hasara. Na 400,000 nilipewa 300,000, kabaki 100,000. Jioni hiyo nilipanda gari hadi Bunda. Bunda pale nikapanda gari za Peter Zakaria. Nimefika saa 4 Mwanza.
Usiku.
Nikaenda moja kwa moja kwa ustazi. Alinipokea vizuri, lakini akaniambia mbona uko hivi? Nikamwambia nilikuwa nimechanganyikiwa na mpaka hivi tunavyoongea naumwa. Basi nikaa nimempa 100,000, naye nimkuta na hali mbaya. Nikaa nimempa 100,000 akaanza kunitibu. Ya, nashukuru alinitibu. Baada kama ya wiki mbili nikawa nimepona. Basi baada ya kuwa nimepona nikawa nimenunua simu touch. Kampigia simu na mdogo wangu yule ambaye mwanzoni alikuwa amenishauri kwamba niende Dar es Salaam. Nikamuelezea, akaniambia kaka wewe njoo huku na shilingi ngapi hapo? Nikamwambia hapa nimebakiwa na 100,000. Akaniambia hebu kata tiketi au mimi nikukatie tiketi huku uje. Njoo huku tukupeleke Muhimbili ukachekiwe. Nikamwambia sawa, wazo jema. Kweli nikamwaga ustazi, nikawa nimeenda Dar es Salaam. Basi nimefika Dar es Salaam, nashukuru nimefika salama. Mdogo wangu akawa amenipokea vizuri, alikuwa na mgahawa wake wa kike, ananifuata mara ya pili.
Mdogo wako wa kike?
Nikawa nimefikia kwa babangu mkubwa. Basi nimekaa pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yule mdogo wangu akawa ameniambia 100,000 nilio alichukua 100,000 yake yeye, mimi nimefika kule na hela kidogo sana. Alichukua 100,000 yake yeye akawa amenilipia chumba miezi, ilikuwa ni 20,000, 25,000, 20,000, 100,000 miezi mitano akawa amenilipia. Na mimi nilikuwa na hela kidogo, nikaa nimenunua kagodoro nikaweka, nikaanza kuishi. Sasa mdogo wangu yule akaniambia wewe tulia tulia kwanza, kuna hela naisubiria, nikishaipata nitakufungulia M-Pesa. Basi nimekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Noeli, rafiki yangu sana. Tulikutana naye kwenye kile kiwanda cha kwanza nilichochapisha vitabu. Tukawa tumekutana. Siku nilikuwa nimeenda Kariakoo kuchukua ya madawa. Wakati mwingine nilikuwa naenda nachukua ya madawa ya mbu yale ya kuchoma, si unapata? Basi nauza.
Ile ya mviringo?
Na yale yanakuwaga kwenye mapakti hivi.
Ay, okay, nishajua.
Pale. Nilikuwa naenda na unajua tena ukishazoea ukiwa mhangaikaji. Kwa hiyo nilikuwa naenda nayachukua. Nilikuwa naenda nachukua yale madawa yale.
Ya mbu yale ya kuchoma na anakuwa nauza pale gerezani. So, unajua pale kuna magari mengi na raia pale wengi. Nauza uza pale hadi jioni. Napata 3,000 2,000 narudi nyumbani. Ile kazi nikaifanya, baadaye yani nikawa nisipigi hatua. Yani kila siku yani naisha tu kupata hela ya kula. Yani ile hela niliyokuja nayo jana na leo nakuja nayo hiyo hiyo. Yani kwa kifupi kwamba nikawa sipandi. Kwa hiyo nikaanza tena kuwaza. Unaona? Kwa Mungu saidia, siku hiyo nilikuwa nimeenda kuchukua hayo madawa, nikaa nimekutana na huyo kijana Noeli. Akaniambia, kaka, kitabu chako Gamboshi namba 1 kinatafutwa sana hapa mjini. Unaonaje kama tukikichapa tena tukaanza kuuza? Tukakubaliana kweli, tukachapa kile kitabu. Sasa tukiwa hatua za mwisho mwisho sasa kitabu kikamilike, nikachanganyikiwa. Basi nilipochanganyikiwa nikakamatwa tena nikapelekwa hospitali ya Vichamu. Kwanza nilipelekwa Amana. Amana wakasema mtu hali alionayo inabidi apelekwe Muhimbili. Nikapelekwa Muhimbili pale, nikapelekwa wodi ya vichaa, nikaanza kutibiwa. Ya, nimetibiwa mwezi mzima ndo nikaruhusiwa. Nikatoka. Basi nilipotoka nikakuta huko vitabu tayari. Nikauzauza Dar es Salaam pale haraka haraka, vingine vilivyobaki nikachukua nikaja navyo Mwanza. Siku nimefika tena Mwanza usiku nikachanganyikiwa. Kesho yake nikaa nagaia watu vitabu bure.
Unagawa bure.
Nagawa bure, vingine nauza, vingine nagawa bure, nauza, nagawa bure. Hela nazo nazouza tena nazo nagaia watu.
Ulikuwa unazigawaje? Yaani unagawiaje watu?
Yaani nikikutana na wewe njiani, mambo vipi, safi bwana za siku. Yaani kila mtu nikutana naye kama namfahamu vile. Namgawia hela. Nakumbuka hatua ya mwisho sasa nimeshamaliza vitabu na hela zimeisha. Nikaenda nikanunua sumu. Nilipokuwa nimefikia kwa ustazi. Nikaenda nikanunua sumu, nikaenda nikaandika barua. Kwa sababu kipindi niko hospitali pale hiyo nilikuwa nimelazwa Muhimbili, nilimuuliza dokta ambaye alikuwa ni wanaitwa social worker. Social work, sijui social worker, sijui social work. Yaani ambayo kila mgonjwa anakuwa na dokta wake. Wanaitwa nadhani ma social worker kama sikosei. Kwa mimi social worker wangu nikaa nimemuuliza, hili tatizo langu naweza kupona? Akaniambia huwezi kupona. Kwa hiyo kuna dawa nilikuwa na meza zinaitwa Haloperidol, mpaka sasa hivi nazitumia. Sasa zile dawa yani ukizimeza basi yani unakuwa upo yani saa yani hamu ya kula unakuwa hauna. Ukilala unaota mindoto ya kutisha tisha, afu ukikaa yani unakuwa hauna amani, yani unajisikia vibaya kwa kifupi. Basi yani ile hali mimi ikawa inanisumbua. Kwa hiyo nikaamua tu kwanza bora tu ninywe sumu nife. Kwa niko Mwanza hapa na nilikuwa nimefikia kwa ustazi.
Hiyo huko Mwanza.
Kwa hiyo nikaenda nikanunua sumu inaitwa Ninja.
Ni sumu ya kuua nini hiyo?
Ni sumu, yani ni dawa ya sumu ambayo inatumika kwenye kupulizia mimea. Lakini ni sumu.
Ni kama ile uliotaka kutumia kwa Angel.
Ni kama ile lakini hii yenyewe ni kali zaidi, inaitwa Ninja. Kwa wale wanauza dawa za sumu, wanaijua hiyo dawa inaitwa Ninja. Kwa mimi nilienda dukani nikamwambia bwana, naomba sumu ambayo ina nguvu kushinda zote, ndo akaniambia chukua hii Ninja, hii hatari. Basi nikaa nimechukua hiyo dawa, nimenunua kabisa moja kwa moja na juisi, kanunua na chips. Nikafika kwa ustazi pale. Nilikuwa na kawaida na nafika jioni. Lakini siku hiyo niliwahi. Basi nilipofika nikuta kuna kafoleni foleni ka watu. Kafika nikamsalimia ustazi. Baada hapo nikaa nimeingia chumbani. Ehe. Kuna chumba kipo katikati ambacho sasa hivi nadhani kinafugiwa kuku. Karibu na sebule, yani hicho chumba ndio ukitoka unaingia kwa ustazi. Kipo upande wa huku hivi. Ndio nilikuwa nalala humo. Basi nimefika sikufunga mlango. Yaani kichwani nilikuwa sikufunga mlango. Kwa hiyo nimefika mule ile sumu nikaa nimechukua ile chips nimeikatakata vipande vipande, na jamani mwambia asikaushe sana iwe teketeke. Kwa hiyo nikaimiminia yote sumu. Na sumu ilikuwa ni kichupa tu kidogo, nikaimiminia yote nikaichanganya changanya.
Kagonga chips ile yote. Wakati huo nilikuwa nimeshaandika na barua. Kwa nimeacha watoto watatu. Na vitabu nikaa nimeandika walisi wa vitabu vyangu. Basi baada hapo nikashushia na juisi nilikuwa nimenunua, nikaingia kulala kitandani. Unaona? Basi baada hapo tumbo likaanza kuniuma, machozi yananitoka. Lakini ulipita muda kama nusu saa. Basi sasa nimeshaanza sasa, yani kuna namna fulani ni unajisikia ni kama yani niliwahi kulewa siku moja nikunywaga pombe fulani inaitwa jini. Ni viroba jini. Niliwahi kuigonga hiyo. Sasa kuna yani kuna kanani fulani yani kana kuingia ni kakusisimka fulani hivi. Kama yani unasikia yani steam, yani tuseme kama kuna ka steam fulani hivi kana kuingia ni kama vile unataka kufa. Wakati yani hiyo jini nilinywaga sana, kuna ka steam fulani hivi ni
Kinywa hiyo jini kakutokea, kuna hali fulani ambayo ilikutokea.
sasa hiyo hali ndio ikawa inanikuta. Lakini kabla ya kufika hiyo hali, kwanza tumbo lilinikata sana. Tumbo lilikuwa linaniuma, baadaye nikaanza kuishiwa nguvu, machozi yakawa yananitoka, yani machozi yenyewe yanatiririka tu. Basi sasa nilikuwa ni sasa nimezidiwa kabisa, yani sasa ile yani ukiangalia hivi, yani unaona ukungu tu, huoni kitu. Basi kuna jamaa aliingia yani. Basi yule jamaa alivyoingia, inasemekana yeye alikuwa ni mgonjwa. Sasa alikuwa amekuja kwa ustazi, sasa ustazi akamwambia ingia mle ndani kulala. Basi anaingia, yeye anasema yule jamaa ni jinsi ustazi alivyokuwa ananiambia kwamba yeye aliona tu kichupa pale kimeandikwa Ninja, ile sumu anaijua. Kuangalia pembeni akaona barua, akachukua akasoma, akakuta mimi nimetoa ulisi yani. Akatoka fast akaenda kumwambia ustazi. Kwa hiyo akanichukua akanipeleka kituo cha polisi, wakachukua PF3, wakanikimbiza fast sana hospitali Sekou Toure. Kwa nikaanza kutibiwa hapo. Kwa mimi nikuja kuzinduka jioni. Unaona? Niko dini nimetundikiwa madripu. Yaani kisimama hivi naona kizunguzungu afu sioni vizuri. Nilikuwa na njaa, wakawa nilikaa baadaye wakaniletea chakula nikala. Kukaa kidogo akawa amekuja ustazi. Ananiambia sasa Zablon, unakuja kujiulia nyumbani kwangu ndugu yangu, mambo gani haya sasa? Wewe mimi ungeniacha kwenye wakati gani? Kaambia da, mimi ustazi ya maisha mimi amenichosha ndugu yangu, nimechoka kuhangaika. Kaambia hapana, wewe usijali wewe, mimi nitakusaidia ukitoka hapa, mimi nitakufundisha uganga. Kwa hiyo utakaa pale kwangu, utafanya kazi za uganga, achana na kazi zingine hizo, tulie na mimi. Sasa akanifariji fariji hapo, baadaye wakawa wamekuja watu wa kisaikolojia, ya wakawa wamenishauri shauri. Ehe, nimekaa hospitali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sasa ndo nikawa niko vizuri. Ehe, lakini wakawa wameniambia kwamba ni utumbo wangu umepata asali. Kwa kuna dawa nikawa nimeambiwa niwe na ni kwa kweli nikila hivi yani tumbo linawaka moto. Kwa kuna dawa nikawa natumia. Kwa nimetumia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani kama wiki hivi. Na wakati nipo hospitali hiyo siku nilivyozinduka, alikuja babangu mkubwa yule wa Geita na mke wake, walikuja kuniona, wakanipa pole, wakaninunulia supu ya samaki na chapati nikala. Baada ya hapo tukawa wameniaga. Basi nimekaa kaa hospitali nikasa kidogo, nimejisikia nimekuwa kidogo mtu. Ile hali ya tumbo iliyokuwa inanisumbua ikawa tena haipo. Sasa akawa amekuja dokta akaniuliza unajisikia, nikamwambia niko vizuri sasa hivi, tunaweza kukuruhusu? Ndio. Akawa ameondoka dokta. Akasema kesho nitaruhusiwa. Kesho yake akawa amekuja mtu. Sasa alivyokuja akaniambia, bwana, habari yako? Safi.
Nani huyo?
Jamaa alikuwa ni askari, lakini sasa mimi nilikuwa simjui. Nikamwambia mimi naitwa fulani bin fulani, nimekuja kuchukua hapo, natakiwa tukupeleke kituo cha polisi. Kaambia kwa nini? Unashtakiwa kwa kosa la kutaka kujiua. Hilo ni kosa kisheria yani. Basi akanichukua tukaenda akasaini. Kulikuwa na gari nje la, yani ile gari ni kama yale ya usalama yale. Akawa ameniingiza humo. Ni muundo kama wa V9. Akawa ameniingiza humo akanipeleka hadi kituo kikubwa. Nimefika tu pale kituo kikubwa ile nashushwa.
Naingizwa mle ndani, kuna wengine walikuwa wanapelekwa mahakamani. Yule akasema huyu ana nini? Ah, huyu bwana alikunywa sumu, alikuwa anataka kujiua. Ah, anataka kujiua. Ah. Sasa inabidi aingizwe lock up. Hapana, hapana, humu watu wamejaa. Inabidi tumuunganishe. Kila kitu kiko tayari. Barua ya daktari nini, kila kitu tayari. Yuko anaendeleaje? Haya, amepona kabisa. Sawa. Wakaniunganisha na wale jamaa tukapelekwa mahakamani. Kwanza niliingizwa kwenye selo. Yaani nimefika mule selo nikakutana na majamaa wako mule wababe, wakanikamata, wakanivua, nilikuwa na saa, wakabeba saa, wakabeba viatu. Nilikuwa na vihela hela mfukoni ambavyo watu walikuwa wakija kuniona wananipa pole, wananipa, wakavibeba na vyenyewe. Lakini baadaye viatu waliniachia, lakini saa na hela jamaa walinipiga kimya. Kwa hiyo kafika muda nikaenda kusomewa shtaka. Nikakana, nikasema sio kweli. Kwa nini unasema sio kweli? Nikaambia mimi sijanywa sumu, ila labda kuna kitu nilikula nahisi labda ndio kilikuwa na sumu. Wakaniambia kitu gani ulikula? Nikaambia mimi kuna epo nilikula. Sasa lile epo nilivyokula baadaye yani nikawa sioni vizuri. Lakini Mungu saidia, nimechukua pikipiki hadi nyumbani kwa rafiki yangu. Sasa baada ya hapo niliishiwa nguvu, nikaanza kutoka povu, machozi yananitoka. Baadaye nikapoteza fahamu, nilikuja tu kuzinduka niko hospitalini. Basi sinaongea na hakimu anaandika. Basi baada hapo nikatoka kizimbani sasa. Lakini nilipelekwa gerezani Butimba. Kwa hiyo baada ya wiki ustazi alikuja kuniona akaniambia, bwana tupo tunakuhangaikia, utatoka siku ya mahakamani utatoka. Basi nimekaa wiki tatu. Wiki mbili, wiki ya tatu nikaa nimepelekwa nani magereza. Kwa hiyo nilipofika magereza pale sikuongea chochote. Na ustazi alikuwa amekuja na kuna rafiki yangu mmoja naye ni anaitwa Manko, na alikuwa amekuja na mama mmoja hivi ambaye nilikuwa nimefikishia kwake vitabu. Wakawa wewe mama yeye hakuja, baadaye ndo tulienda kwake. Basi hakimu akasoma fulani bin fulani washtakiwa kwa kosa la kunywa sumu, lakini kwa vyeti vilivyoletwa hapa mtuhumiwa ana matatizo ya akili na alikuwa akitibiwa Muhimbili. Kwa hiyo ana matatizo ya akili, kwa hiyo anahitajika apelekwe Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo kesi yake imefutwa. Kuanzia sasa hivi yuko huru. Kwa hiyo nikaa nimeachiliwa. Kwa hiyo nilivyotoka pale ustazi akawa amenichukua, akaniambia tuende, hautaenda nyumbani, inabidi tukupeleke Bugando. Wakawa amenipeleka Bugando nikapokelewa. Sasa Bugando pale wakati nipo mapokezi pale, wenyewe wako bize bize mapokezi pale kutoa maelezo sijui nini. Mimi sasa pale sikuna watu wengi, kawa nimekula kona mbaya sana pale.
Ukiwa uko vizuri lakini unajitambua kabisa.
Kwa sababu kule gerezani kule kuna dawa nilizokuwa nazitumia nazifahamu zinaitwa Alperadol, nilienda nikaziomba nikawa natumia. Kwa hiyo kwa ule muda niliozitumia kule nilitoka niko vizuri. Lakini nilikuwa siko vizuri kivile yani. Kwa hiyo nikaa nimewatoroka pale hospitalini Bugando pale. Na nilivyowatoroka sikutaka kutoka nje, niliona nikitoka nje watanipata. Kwa hiyo nilichokifanya nilipanda juu kabisa kule kwenye wodi za wagonjwa nikaenda kutulia huko. Nimekaa kule ilikuwa nimeshuka majira ya saa 12 jioni. Nikachukua pikipiki hadi kwa mama mmoja anaitwa Tizira, nilikuwa nimefikishia hapo kwake vitabu, nikafika tukapiga mahesabu. Vitabu vilikuwa vimebaki po vichache sana. Kwa hiyo akanipa hela na kuna hela nyingine kana mdai 100,000. Kwa hiyo alinipa 50,000 ikabaki 100,000 na kuna vitabu vilikuwa vimebakia kama 20 hivi nikavibeba. Basi nilivyovibeba nikawa baadaye ningeenda Dar es Salaam, nikapelekwa kwanza mahakamani, mahakamani nikapelekwa gerezani. Gerezani nimekaa wiki 3 hakutokea, nikaa nimeachiliwa. Kwa hiyo nilivyoachiliwa mimi nilienda tu hadi dukani kwake alikokuwa anauza, nikamwambia nashukuru mamangu kwa ulichonifanyia, utaka ukaniona nimekanyaga hapa na huyo mtoto wewe baki naye.
Basi nikarudi, kuna vitabu nilikuwa ninavyo ambavyo nilichukua kwa yule mama yule, nikawa nimeviuza pale pale stendi. Kuna jamaa mmoja ni ajenti wangu, nikawa nimemuuzia vingine vikabaki, nikapita kwenye maduka ya vitabu nikauza vikaisha. Siku hiyo nikarudi Mwanza, sikutaka kufikia kwa ustazi, nililala gesti. Kesho yake Dar es Salaam. Nimefika Dar es Salaam nimekaa kama wiki, nikachanganyikiwa tena. Sasa mimi nilivyochanganyikiwa nichanganyikiwa vibaya, nilikuwa na mamangu mwenyewe nilimpiga. Wenyewe wanavyodai. Haya, kuna mdogo wangu wa kike nikawa nimemfukuza na kisu nataka kumchoma, watu wakawa wamenikamata. Na watu walivyonikamata ilikuwa ni vurumai. Lakini walifanikiwa kunikamata, wakawa wamenifunga, wakakodi taxi, nikapelekwa tena hadi Muhimbili. Nilipofika Muhimbili wakasema huyu sasa inabidi apelekwe Mirembe. Basi nikaa nimeandikiwa kupelekwa Mirembe. Sasa Mirembe wakasema kuna process za kupelekwa kule. Lakini sasa kwenye process hizo sasa mama akawa amemwambia aende polisi achukue barua sijui ni nini, maelekezo kibao. Sasa mama alivyoenda kueleza kule polisi, kuna maelezo aliyatoa kwamba nilimpiga, alafu kuna mdogo wangu nilitaka kumchoma na kisu. Kwa hiyo barua ikaja kwamba nipelekwe gereza la vichaa.